Hawafanyi. Wewe unadhani nini kinaendelea hapo? Baada ya kupita pita tu na mimi umenisikiliza. Unadhani hii maana yake nini? Wasaidie wengine ambao watakusikia. Unadhani nini? Hujuma, kutojali, uzembe. Unaona kuna shida ya uwezo hapa wewe?
Mheshimiwa Waziri, kuna haja ya kujipanga upya.
Kwa sauti.
Mheshimiwa Waziri, kuna haja ya kujipanga upya.
Na leo umejifunza kwamba maafisa utumishi na nyinyi sio madaktari wala sio wauguzi, lakini ni sehemu ya kusukuma maendeleo ya sekta ya afya. Umeligundua hivyo?
Ndio Mheshimiwa.
Internal auditor, umegundua kwamba wewe sio tu kusubiri kwenda kuhesabu pesa pale kwa priority. Sijui umeelewa? Ni habari ya kushuka, ni wewe. Yuko wapi? Hii ndio shida. Unakwenda na watu kuwapelekea shule hawapo. Unaelewa sasa kwa nini siku moja nitakuja alafu nitajenga hoja ya kukutumbueni kuanzia afisa utumishi, si ndio eh? Supplies officer, naanzia kule kwa internal auditor natumbua, sijui unanielewa hiyo kitu eh?
Ndio.
Ninashuka mkurugenzi nampeleka kwenye mamlaka yake ya uteuzi, maana kumbe vitu hivi saa nyingine havifanyiki kwa sababu hatufanyi pamoja. Sasa unakuja tatizo limetokea afya linakulenga wewe, unabaki unashangaa kwa sababu unahusika. Huyu anaajiriwaje na ujuzi wote huu? Anakuwa afanye vitu ili aongezee tija kwenye serikali, lakini sisi anatudai mshahara, promotion amesha kupromote.
Ndio.
Wewe udai promotion.
Bado nadai areas.
Unadai promotion ngapi? Areas za promotion, si ndio? Sasa kwa sababu sio wewe umelisababisha hili lishida. Sasa inatakiwa wewe ulipwe promotion, alafu medical officer in charge wa hospitali hii tumsimamishie promotion zake. Si ushaelewa hiyo? Mkurugenzi wa tiba nisikilize. Tunampromote nani kati ya huyu au medical officer in charge wako?
Anahitaji promotion.
Asema kwa sauti.
Nasema mtumishi ndo anahitaji promotion.
Mtumishi anahitaji promotion. Sasa kazisitishe promotion za medical officer in charge wako kwa taratibu zote stahiki za utumishi, ili hizo ukampromote huyu. Haiwezekani huyu umwajiri alafu hafanyi kazi, wateja anawapata, anawapeleka nje wakanunue miwani kwenye private, lakini wana bima, alafu tunasema tunaenda kwenye bima kwa wote. Bima kwa wote wakiingia watatuhama kwa sababu hatuna huduma. Hela zenyewe anazodai ni milioni 1. Haya mambo yako nchi nzima yanafanyika mbele ya waajiri, mbele ya maafisa utumishi, mbele ya mamea na mbele ya kila mtu. Alafu akatudai promotion tena tumlipe. Hasa mbona productivity iko chini?
Labda vingine, Mheshimiwa Waziri, nafikiri nao wenyewe pia ni kushindwa kujiamini. Sawa, walishaomba MSD wakakosa, lakini utaratibu si upo. Ukiomba MSD ukikosa, katafute sehemu nyingine.
Naomba nijibu, naomba nijibu.
Sio huyu sasa. Ehe, unajibu.
Yaani namwambia huyu sawa, kwa sababu yeye ndo ambaye ananunua. Nimeona sawa kuna hizo correspondence zao na MSD. MSD hana, lakini utaratibu uko clear.
Sio nje.
Kama MSD hana, kanunue nje ya MSD. Hata kama hajakupa OS, lakini ukichukua hii ambayo wewe uliandika inaonyesha sio tangu mwaka gani. Ukiweka hata mkaguzi akija hakuna anayekupa audit query kwa sababu unaonekana ndio hujapewa OS lakini umeomba.
Kitendo cha management ya hospitali hii kutokusolve tatizo la kuwezesha wananchi wapate huduma ya macho kwa miaka 3, ina maana hawa hawawajibiki. Yaani hakuna maelezo yoyote whether MSD asikuwepo, whether nini. Yaani ni kwamba how can you run a facility ya hospitali miaka 3, huyu hafanyi kazi yake, anafanya nusu kazi, na management ipo inakaa vikao vya management kila kota, kila mwaka inafunga hesabu, lakini meya naye wanamuita kwenye kikao kwa sababu maskini yeye sio daktari wala sio mtaalamu wa afya, hata haelewi. Mnaingiza chaka na bodi na kamati. Hivi nyinyi hamuoni uchungu? Hivi kwa nini mimi naona afu nyinyi hamuoni? Tatizo nini?
Tunaona
Kama mnaona kwa nini mchukue tu miaka 3?
Tuna hiyo kitu inaitwa special procurement. Kwa kweli mimi binafsi nimesikia tu special procurement.
Special procurement. Wewe tatizo ni kwamba wewe alafu basi tu. Ni hivi. Sitisha zile promotion, mpromotini huyu hapa. Alafu nataka maelezo kwa nini behavior hii imetokea hapa. Wote tumeshuhudia. Lakini kokote niendako kwenye hizo RRH nisikutane na scenario kama hii ambayo mtu anakuwa yupo hafanyi kazi, hawezeshwi milioni 1. Watatoa maelezo kuanzia mkuu wa utumishi anayesimamia hiyo hospitali, atatoa maelezo medical officer in charge, na maelezo hayo bahati nzuri ni yapokee, vinginevyo hizo nafasi wataziaga. Tushindwe mambo makubwa, sio mambo madogo madogo.